Sina ubaya kabisa na HALIMA MDEE. HALIMA MDEE ninampenda, ni mwanamke ambaye ni jasiri, mwanamke ambaye mpambanaji. Nampenda HALIMA MDEE, nampenda sana. Kwa miaka 10 ameongoza jimbo la Kawe, mara siku 15 sikosei, kama sio miaka 10. Ninampenda HALIMA MDEE, ninampenda, ninampenda, ninampenda HALIMA MDEE. Hakuna mtu akunizuia nisimpende HALIMA MDEE, ninampenda. Na hata kama leo angeamua kwamba akija HALIMA MDEE anaambia Mchungaji Mashimo, nahitaji kuolewa na wewe, niko tayari kutoa hata mahari. Melo, nina ujasiri. Yaani HALIMA MDEE akija hata leo kwamba Mchungaji Mashimo, mimi nahitaji unioe, umeelewa? Nahitaji funga ndoa na wewe, niko tayari, niko tayari. Kwa nini nampenda HALIMA MDEE? Ninampenda HALIMA MDEE, ni mwanamke ambaye anastahili kuungwa mkono, kupongezwa. Lakini kwa awamu hii mimi naomba tu Watanzania wampe kura za ndio nani? Wampe kura za ndio Askofu Gwajima, ili Gwajima tuangalie utendaji wake, tuangalie mapenzi yake. Mungu alicho mtu atakifanya, si miaka 5 tu, si miaka 5 tu, kwani miaka 5 ni mingi? Kwa hiyo naomba sana, ninampenda sana Melo, na ninajua Gwajima pale ana kisiki cha mpingo. Gwajima kweli ana kisiki. Naongea ukweli. Ninapozungumza mapenzi ya Mungu siangalii chama. Maneno vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kabisa, na kuna chombo cha redio nikitaje, niliwahi kufanya interview kabla ya uchaguzi. Umeelewa vizuri? Nikawaambia kwenye uchaguzi huu jimbo la Kawe CCM wasipomchagua Gwajima hawawezi kulipata ile jimbo. Mimi namjua HALIMA MDEE. HALIMA MDEE naye pia ni mtumishi wa Mungu. Kwanza mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu kweli. HALIMA MDEE ni mtumishi wa Mungu. Ni mwanamke mzuri, jasiri, mwanamke ambaye ana ambition, mwanamke ambaye hajawahi kusimama akamtukana hata rais wetu, hata serikali yetu. Anajitambua, anajielewa, anajua thamani ya uongozi wa mamlaka. Lakini awamu hii ya 6 mimi niombe tu wanakawe wampe nani? Gwajima, ili Gwajima naye ampokee HALIMA MDEE kile kijiti. Na nampenda sana HALIMA MDEE. Niko lazi hata kesho kufunga ndoa nani? Na HALIMA MDEE. Ninampenda. Umeelewa? Ninampenda, ni mpinzani lakini ana akili, ana ufahamu, ana maarifa. Kwa hiyo mimi niombe watu wakawe, pamoja na kwamba nampenda HALIMA MDEE, umeelewa? Ila kijiti hiki awamu ya 6, ya ngapi? Awamu ya 6, nikiombe watu wakawe wampe kura za ndio Askofu Gwajima, ili Askofu Gwajima na yeye Mavuli tuone test ladha anaotuletea. Na mimi niwaambie kwamba wakimchagua Gwajima watanufaika na maombi na upako, watanufaika sana. Kama kuna watu ambao mlifiwa na ndugu zenu kwa mazingira kutatanisha, watarudi. Umeelewa? Watafanyaje? Kwa watu wakawe wana neema kubwa sana. Gwajima ugombea pale na bahati nzuri Kawe, unajua kuna baadhi ya watu ni Waswahili sana. Umeelewa? Ni nini? Ni Waswahili sana. Lakini waombe tu. Ukiona mpaka Rais Magufuli anasema matatu matatu, mlete Gwajima, mlete Gwajima, mlete Gwajima. Rais ni mtumishi wa Mungu, yeye ni nabii, ameona vitu kama ambavyo nimeviona. Kwa hiyo mimi narudia tena, HALIMA MDEE nampenda sana. Nimeona na angesimama akawe mtu mwingine tofauti na Gwajima. Melavuli nisiseme tu,
Ningetamani okay.
lakini nampenda HALIMA MDEE. Lakini kwenye ubunge hiyo awamu ya 6 wamwachie tu Gwajima.
Gwajima.
Kuna kitu ambacho Gwajima anataka kukifanya, anamsaidia tu, sababu si miaka 5 tu.
Yeah, sure.
Kama Gwajima sipotekeleza hayo mambo leo asema sinamuondoa.
Tunamuondoa. Na mimi nitamfuata mwambia Bishop Gwajima, uliahidi moja mbili utafanya. Lakini hakuna mtumishi wa Mungu ni muongo. Gwajima sio muongo. Gwajima ni mtu anayejiamini na yote anayozungumza ni ya msingi. Kama unakumbuka wakati wa Chadema, so aliongea vitu vya msingi sana, fact kabisa. Na serikali ikakubali, ongea fact. Kwa hiyo naomba watu wa Kawe tumpe kura za ndio mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima. Huyu ndiye atatuvusha, huyo ndio atatupeka kiwango kingine, atatutumia kiroho na kimwili. Nasema kutoka moyoni nakupenda sana. Tena I love you mwa. Ninachokuomba mpendwa Mheshimiwa Halima Mdee, nakuomba sana, nakuomba, ninakuomba sana, hebu kubali Bishop Gwajima akupokee kijiti, kijiti chako akupokee. Maanake hata kama ukisema kwamba hutaki, bado Mungu atainua malaika ambao watampigia kura Gwajima. Malavuli, yani uwezo upo, malaika kupiga kura za ndio kwa Gwajima upo. Ndio maana shetani alitumia mpaka mbuzi. Shetani afanyaje? Alitumia mbuzi kwenda kung'oa nini? Kung'oa mabango ya Gwajima. Shetani. Kwa na Mungu ana uwezo kutumia nani? Malaika wakaja kupiga kura za ndio. Kwa hiyo mimi niombe tu watu wa Kawe, na mimi pia ni mkazi wa Kawe. Umeelewa? Nimejenga Kawe, nimejenga Boko, nimejenga Teketei, kote kote nimejenga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo niombe tu watu wa Kawe, wananchi wenzangu wampe kura za ndio Bishop Gwajima. Ni mtumishi sahihi.
Okay, sawa. Umesema kwamba uliwahi kufanya mahojiano na moja kati ya chombo cha habari kwa njia ya radio ambacho hatuhitaji sana ukitaja. Ningetamani kufahamu, ilikuwa ni kipindi ambacho masuala ya kupointi nani ambaye atakuja kupita kwenye swala la wajumbe wale ambao walikuwa wanapitisha wagombea, ilikuwa ni kipindi ambacho ilikuwa bado hakijafika, lakini pia ilikuwa ni kipindi ambacho Rais Magufuli alikuwa bado hajateua baadhi ya watu, ama niseme hawajapitisha baadhi ya wale ambao walikuwa ni top 3.
Ilikuwa bado kabisa, na hata mchakato haujaanza.
Oh, okay.
Hata ule mchakato wa wajumbe haujaanza. Nikazungumza kile chombo cha habari, walikuwa wananirekodi, nikawaambia kwamba naomba hii taarifa muirushe mapema, kwa sababu ili unabii wangu udhibitike. Nasema unabii utoke mapema kabla hawajaanza uchaguzi wa wajumbe wa kujinadi wagombea kuomba za kuteuliwa kabla hawajaanza kabisa. Naomba fanyeni hiki. Na nilisema kabisa Gwajima akigombea na yeye upande wa Kawe, naelewa vizuri, kwa firigisu firigisu anaweza katika nafasi ya tatu ndani ya nini
Ile kundi la wajumbe wamepitisha.
Ile kundi ya wajumbe ya kasema kabisa atapata kama ni mtu wa tatu, lakini mtu wa tatu huyu huyu Chama cha Mapinduzi akimuinua wakampointi yeye kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kawe, atawavusha wanakawe. Lakini wasipofanya hivyo, na niliongea waziwazi, mbona niliongea kilipu na kipingine baada ya kuongea kituo cha redio kiko mtaa Kawe pale Melavuli, kiko roundabout pale mtaa Kawe pale kituo cha redio, nizungumza nao tena, ndio mwanamke mmoja hivi mtangazaji, nikasema kwamba naomba muipashe mapema ili Watanzania wasikie mapema unabii wangu. Ha, tutairusha akishachaguliwa. Sema hapana, irushani mapema ili watu wasije akasema kwamba baada ya kutokea ndio umesema, lakini hawakurusha.
No.
Ndio maana hujaona nimesimama nasema jamani, nitabiri. Watu watakwambia kama utabiri, tunaomba linki, utabiri lini, tarehe ngapi, mwezi gani, tuone. Maana sikufanya hivyo. Ndio maana sasa kusema swala hilo, nakaa nimekaa kimya. Kwa nini? Ndio wanapenda mtu aseme hivyo. Nikiongea na wewe tafadhali ya mambo hapo mwandishi habari na ukarushe. Kwa hiyo mimi niseme tena, nilimwona Gwajima anashinda kwa vishindo. Nilimuona. Na si Gwajima tu, nilitabiri pia kwa habari ya Kibamba kwamba jimbo la Kibamba litarudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Na pale Kibamba ameteuliwa mtu mmoja anaitwa Isa Jumanne Mtemvu. Kwa na yule atashinda mapema sana. Na Ubungo hapa atashinda kwa kishindo mtumishi wa Mungu. Atashinda kwa kishindo mtumishi wa Mungu. Melavuli Dr. Nani Mkumbo atashinda. Melavuli, jiji hili lilikuwa chini ya wapinzani.
Chini nini? Ya wapinzani. Na wapinzani waliwaumiza sana wamachinga. Na mimi nimewekwa mtumishi wa jiji la Dar es Salaam. Melazuri. Kwa hiyo wapinzani ndio wanaotunga sheria ndogo ndogo za manispaa. Na ndio maana ule mwanamgambo, askari mgambo aliajiliwa na halmashauri na jiji Melazu na halmashauri ambazo ziliongozwa na upinzani, lengo kuwaharasa wafanyabiashara, kuwatoa wafanyabiashara. Ndio lengo hilo. Ndio maana Mheshimiwa Magufuli akaona hilo, akaamua kuzuia kama rais mwenye nchi hii ni mwenye mamlaka hayo, akazuia na akatoa vitambulisho 20 tu sibuguziwe.
Okay, sawa.
Sasa kura yako wa Tanzania, msipompa Magufuli mtampa nani? Mela utampa nani? Mela zuri utampa nani kura zako? Karibu.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba we tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friends.